Ujumbe ambao huko jukwaani leo ambao bado unaendelea ni ubatizo na tafsiri yake kutoka katika lugha ya maumbo kuja katika lugha ya roho. Jumbe hizi tunazirekodi kwa ajili ya mahitaji ya dunia, ili huko mbele tutaziachia kwenye mitandao, sawa eh? Tutaachia kupitia website maalum ambayo Mungu atatupa kuiandaa. Pia tutaachilia kupitia kwenye TV zile za online, sawa eh? Lakini pia tutaziweka kwenye CD huko mbele, na baadaye tutazitoa kwa njia ya vitabu. Huu unaosikia hapo utatoka kwa njia ya kitabu, hivyo hivyo unaosikia utatoka hivyo hivyo, na baadaye tutazitoa hizi jumbe kwenda kwenye lugha mbalimbali za dunia, kwa maana kwenda kwenye lugha za Kifaransa, Kiingereza, Kiarabu, China, Kirusi, umeelewa vizuri, na lugha zingine zote za dunia. Kwa tutazitoa kwa njia ya audio, tutatoa kwa njia ya video, tutatoa kwa njia ya pia njia ya vitabu kwenda kwenye lugha mbalimbali za dunia. Mungu aliniambia rekodi kila kitu kinachoendelea kwa ajili ya mahitaji ya watu. Ana watoto wake watakusanywa kwa ujumbe huu. Yes, watakusanywa kwa huu ujumbe. Kwa Mungu aliniambia rekodi, na alinipa taasisi mbili. Moja inajulikana kama Voice of Lord Recordings, ambayo ndio hii ina rekodi sasa hivi. Alafu baadaye kuna nyingine inaitwa Spoken Voice Publications. Voice of Lord kwa Kiswahili ni sauti ya Bwana. Umeelewa vizuri? Iliyorekodiwa. Sauti ya Bwana iliyorekodiwa. Alafu nyingine inaitwa Spoken Voice Publications. Umeelewa? Spoken Voice Publication. Sauti iliyorekodiwa. Ile nyingine inaitwa Sauti ya Bwana iliyorekodiwa. Hii ni sauti ya Bwana. Sawa eh? Ukisoma kitabu chake pale juu utaona hiyo headline. Sauti ya nini? Ya Bwana. Sawa, iliyotolewa kwa njia ya kitabu. Ili siku hiyo dunia wasiseme hawakusikia. Kwa Mungu alinipa taasisi hizi mwaka 2000 na kati na 2006, 2007 na 2008. Alinipa majina yake. Toka wakati huo sikupata usajili wa serikali. Niliposajili mwaka huu yale majina hakuna mtu yote, maanake mwanasheria aliniambia lazima tuende kwenye kusachi, tukisachi tujue kwamba haya majina yamesha kutumika. Nikamwambia haya majina yalitoka mbinguni. Kwa hiyo nenda kasajili, atasajiliwa. Alienda akakuta kama yalivyo. Hakuna mtu amewahi kuyafikiria hata mara moja. Sawa eh? Kwa hiyo tutafanya hivyo kwa mujibu wa maelekezo ya Mungu. Bila shaka tutafanya hivyo. Umepata hiyo? Yes, bila shaka. Kwa hiyo tuna rekodi hizi. Kwa ujumbe unasema ubatizo na tafsiri yake kutoka katika lugha ya maumbo kuja katika lugha ya roho. Tunaendelea pale tulipoishia jana ili kuleta jawabu la juu, jawabu la jumla, yes, kuelekea katika siku hizi za mwisho kabla ya kuja kwa Bwana. Kabla ya kuja kwa nani? Kwa Bwana Yesu. Kabla ya kuja kwa Bwana Yesu. Jana tulikuwa tunaangalia jina la Yesu, namna Mungu alivyolichora kutoka kwenye Agano la Kale. Na nikamwambia huyu Yesu ambaye tunazungumza habari zake ni Yehova, sawa eh? Yule yule Yehova wa Agano la Kale. Tofauti ni kwamba Yesu alipotokea duniani alibadilisha huduma. Mungu ana sifa kubwa mbili. Sifa kubwa mbili za Mungu. Sawa eh? Moja, Mungu ni Mungu mwenye ghadhabu. Hii ni sifa yake mojawapo. Alafu sifa ya pili ya Mungu ni Mungu mwenye rehema, au Mungu mkombozi, au Mungu mtoa nini? Rehema. Ili ya kwanza anaitwa Mungu mwenye ghadhabu au Mungu muhukumu, Mungu anayeghadhibikia. Alafu sifa ya pili ni Mungu mwenye rehema, Mungu mkombozi, Mungu anayeokoa, Mungu anayesamehe. Hizi ni sifa za Mungu. Sasa sifa ya kwanza ya Mungu hii ya ghadhabu au Mungu muhukumu huwa haina mwanzo wala mwisho. Hainaga mwanzo wala nini?
Mwisho, yes. Na Mungu Mwokozi au mkombozi hana mwanzo hana nini? Yaani anapoamua kutoa rehema kwako, umeelewa? Zitakwenda zinaenda mpaka kwenye utimilifu. Na Mungu akiamua kughadhibikia, sawa, anaghadhibikia kwa utimilifu. Umenipata vizuri hapo? Huyu ni Mungu mwenye sifa hizi mbili. Na ndio maana Biblia ina maagano mangapi? Agano la Kale na Agano Jipya. Agano la Kale ni agano ambalo Mungu alikuwa anatumia kuonyesha kutokana na dhambi ya Adamu aliyoitenda pale Eden. Mungu akaghadhibikia dunia, Mungu akaikasirikia dunia. Kwa hiyo Mungu alichokifanya, akachukua taifa la Waebrania, akaamua kuchora huo mchoro wa hasira ya Mungu. Ndio maana unaona Mungu hakuwa katikati ya Waebrania, alikuwa anatembea juu ya nguzo ya moto, akionyesha ile ghadhabu. Na Waebrania kila kosa walifanya Mungu alighadhibikia. Kila kosa walifanya Mungu aliwapiga. Na walipoenda, walipoacha sheria za Mungu, Mungu aliwafukuza kwenye ile taifa. Yuda na Benjamin wakakimbilia, wakapelekwa Babeli ambayo ni Iraq ya sasa. Sawa eh? Alafu wale mataifa mengine, yale makabila 10 ya Israeli wakafukuzwa wakaenda Ashuru. Baadaye wakaja tena kufukuzwa mwaka wa 70 baada ya Yesu. Mwaka 135 dola ya Roma ikawafukuza Waebrania wote ndani ya taifa lao. Mungu alikuwa anaonyesha kwamba kwa njia ya matendo ya sheria hakuna mtu anaweza kupata wokovu. Kwa Mungu alitumia lile kuonyesha ghadhabu yake. Sasa Mungu mwenye ghadhabu, Mungu anayehukumu kutokana na dhambi, ili mwanadamu aweze kurudi mahali pake, ilibidi Mungu avae mwili aje duniani. Sasa akabadilisha huduma kutoka kuwa Yehova mwenye ghadhabu, akabadilisha kuwa Yehova mkombozi, Yehova anayesamehe, Yehova anayeokoa, Yehova Mwokozi, Yehova mkombozi. Huyu Yesu akavaa mwili akaja duniani. Ndio maana nikawaambia tuliona pasipo shaka kwamba Yesu ndiye Yehova wa Agano la Kale. Niliwaambia Yesu mwenyewe alijithibitisha. Na nikawaambia jina Yesu Kiebrania maana yake ni Yehova Mwokozi au Yehova Mkombozi. Yaani jina Yesu kwa Waebrania tafsiri yake ni Yehova Mwokozi au Yehova Mkombozi au Yehova anayeokoa, Yehova mtoa rehema, Yehova anayesamehe. Hii ni Kiebrania jina Yesu. Umenipata vizuri hapo? Na hili jina Yesu, huyu Yesu tunazungumza habari zake, yeye mwenyewe alijithibitisha kwamba yeye ndiye yule ambaye alisema na Musa kutoka kwenye Agano la Kale. Tuliona jana pasipo shaka, tuliona kwenye kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 8 mstari wa 58. Umeelewa? Yesu akawaambia Waebrania, Ibrahimu asijakuwapo mimi niko. Ikatokea jina linaitwa mimi nini? Mimi niko. Wale waliokuwepo jana. Mimi nini? Mimi niko. Kwa hiyo ulichotakiwa tu uchukue Yohana Mtakatifu 8:58 umpeleke kwenye Kutoka 3:10 na ngapi? 14. Unamwona Mungu ameshuka kwa moto, nguzo ya moto, anaongea na nabii. Umeelewa vizuri hapo? Huku Yesu amevaa mwili, roho ya Mungu ikajificha, ile iliyokuwa juu ya nguzo ya moto ikavaa mwili ikatokea. Akamwambia mimi niko yule ambaye Musa alisema habari zake. Umenipata vizuri hapo? Kwa hiyo Yesu huyu nikamwambia Kiebrania jina Yesu, tafsiri nyingine ni Yoshua. Ya nini? Yoshua. Yoshua maana yake ni Yawe Mwokozi au Yawe Mkombozi. Na nikamwambia jina Yawe Kiebrania, yaani ukilikokotoa linaleta mimi ndimi au mimi ndiye. Tulimuona Yesu huyu yeye mwenyewe akijithibitisha kwamba yeye ndiye. Mimi nani? Mimi ndiye, alisema mwenyewe. Tuliona kwenye kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 4 mstari wa 24, 25, 26. Yesu alimwambia yule mwanamke Msamaria pale katika kile kisima cha Yakobo. Umeelewa vizuri? Akamwambia mimi nayesema nawe ndiye. Mimi nani? Mimi ndiye. Kwa tukamwona huyu Yesu anajithibitisha kwamba yeye ndiye, na wakati huo anajithibitisha kwamba yeye ni nani? Mimi niko. Sawa eh? Nikawatoa kwenye Agano Jipya nikawapeleka kwenye Agano la Kale. Tukachukua Kutoka 3:14.
Tukachukua na chuo cha Nabii Isaya sura ya 43 mstari wa 13. Sawa, Mungu anasema mimi ndiye. Alafu akasema mimi niko. Umenipata vizuri hapo? Nikawatoa pale kwenye Kutoka 3:14 tukaijumlisha kwenye Isaya, chuo cha Nabii Isaya 43:13. Nikamwambia huyu aliyesema mimi niko na mimi ndiye, sawa? Huyu aliyesema kutoka kwenye chuo cha Nabii Isaya 43 mstari wa 13 na Kutoka sura ya 3:14. Nikamwambia huyu alitoa jina lake lililokuwa linatumika kwenye Agano la Kale, ambayo unaipata kwenye Kutoka sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Akamwambia Musa, mimi nilijulikana kwa Ibrahim, Isaka na Yakobo kama Mungu mwenye enzi, lakini mimi ni nani? Mimi ni Yehova. Kwa hiyo unaona kabisa tukapata hesabu hapo kwamba jina Yehova maana yake yule wa Agano la Kale ni Mungu mwenye ghadhabu, sawa? Mimi niko, mimi ndiye, au mimi ndimi. Tulimpata huyo. Ni Yehova yule yule wa Agano la Kale, akaitwa Yehova Mungu mwenye ghadhabu, mimi niko, mimi ndiye, au mimi ndimi. Sawa sawa na unaichukua Kutoka 6:1 mpaka 9 unaiweka juu. Chini pale unachukua Kutoka 3:14 sawa, jumlisha na Isaya 43:13 itakupa kwamba Yehova huyu, sawa, Kutoka 6:1 mpaka 9 inataja kwamba Yehova Mungu mwenye ghadhabu, sawa, Mungu mwenye hasira anayeghadhibikia. Huyu ni nani? Mimi niko, mimi nani? Ndiye, au mimi nani? Mimi ndimi. Naomba zile flip chart tuanze kuleta michoro hapa. Twende haraka kidogo. Tuonyeshe hesabu za Mungu hapa. Hii inaitwa Biblical Mathematics, Biblia ya hesabu. Uipate mpaka umepita kwenye chuo cha Bwana. Na iko chuo sio theolojia, sio vyuo vya theology. Ni vyuo vya ufunuo wa Roho. Uvipati kwa akili. Nikamwambia hivi, unafanya hivi Kutoka 6:1 mpaka 9 anajitaja kwamba nani? Yehova, sawa? Mungu mwenye nini? Mwenye ghadhabu, ghadhabu au Mungu mwenye hasira. Au Mungu anayeghadhibikia. Lakini huyu Yehova Mungu mwenye kughadhibikia unachukua Kutoka ngapi? 3:14 unajumlisha na chuo cha Nabii Isaya, Isaya 40 na ngapi? 3:10 na ngapi? Utagundua Yehova Mungu mwenye ghadhabu. Umeelewa vile? Ni nani huyo? Mimi nini? Mimi niko, koma. Mimi nani? Mimi ndimi au mimi ndiye. Umemwona huyu hapa? Huyu ni Mungu wa Waebrania, Mungu Roho wa Kiebrania. Yes, huyu hapa anatoa jina lake la ufalme na anwani yake. Nikamwambia huyu Yehova huyu anayezungumzwa kwenye maandiko haya ni Yesu. Hajathibitisha majina haya yote. Yeye mwenyewe alijithibitisha kwamba yeye ndiye. Kunja hivi sasa. Alithibitisha kwamba yeye ni nani? Ndio huyu ambaye Musa alisema habari zake. Na Isaya pia alisema habari zake. Sasa Yesu alipotokea, Bwana Yesu akatokea duniani, akaitwa jina nani? Akaitwa nani? Sasa Biblia ni siri za Mungu. Biblia ni maandiko yaliyoandikwa kwa siri. Lazima upate revelation. Yesu hasingeeja azaliwe hapa aitwe Yehova. Siri zote zingeandikwa, sawa eh? Zingeandikwa zote zingeandikwa. Umelipata vizuri? Akaja akapewa jina nini? Yesu. Sasa Kiebrania, jina Yesu Kiebrania ni nani? Yehova. Yehova nani? Yehova Mwokozi. Yehova Mwokozi. Yehova nani? Yehova Mwokozi. Au unaweza kumuita Yehova Mkombozi. Mkombozi au Yehova anayesamehe. Anayesamehe. Umeelewa? Kwa lugha nyingine unaweza kusema Yehova asiyehukumu. Kwa maana Yesu anasema sikuja kuhukumu. Sasa watu hawaelewi kanuni za Mungu. Ni Mungu alivaa mwili kwa ajili ya dhabihu, hakuja kuhukumu. Alitoka kuwa Mungu mwenye ghadhabu akaja kuwa Yehova Mwokozi. Huyu Yesu huyu hapa.
Sasa huwezi kulipata, ni mpaka ufunuo uje ndio uweze kupata kwamba yule Yehova wa Agano la Kale ndio huyo hapo. Ni siri za Mungu zilizofichwa kwa ajili ya wateule. Ndio maana Mungu alimwambia Danieli yafiche mambo mpaka wakati wa mwisho. Yesu. Huyu Yesu tunazungumza habari zake. Sasa Yesu mwenyewe alithibitisha katika hesabu za kibiblia. Aliwaambia kwamba yeye ni mimi niko. Mimi nani? Mimi niko. Ukisoma kitabu cha Yohana Mtakatifu. Yohana nani? Yohana Mtakatifu sura ya 8 mstari wa 58. Yesu anathibitisha. Hebu tusome ndugu yangu.
Yesu akawaambia, amini amini nawaambia, yeye Ibrahimu asijakuwako, mimi niko.
Umeona hiyo? Yesu mwenyewe alijifunua. Lakini sasa huwezi kulipata kwa sababu Yesu alikuwa anajifunua kwa zigzag. Kwa zigi hapa anajifunua, hapa anajificha. Hapa anajifunua, hapa anajificha. Huwezi kupata jawabu mpaka Roho mwenyewe alikusanya pamoja. Akawaambia Ibrahim baba yenu asijakuwako mimi niko. Sasa unatakiwa mtoe hapo mpeleke kwenye Kutoka 3:14. Mungu anamwambia Musa, waambie Waebrania mimi niko ambaye niko. Mimi niko nimekutuma. Umenipata vizuri hapo? Yesu alisema mimi niko. Yawe Mwokozi huyo hapo. Unanipata vizuri hapo? Mimi nini? Mimi niko. Sasa huyu mimi niko, Yesu mwenyewe alisema mimi ndiye. Ukisoma Yohana Mtakatifu, Yohana nini? Yohana Mtakatifu sura ya 4 mstari wa 24, 25 na 20 na ngapi? 26. Umenipata vizuri? Hebu tusome ndugu.
Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa yuaja Masihi aitwaye Kristo, naye atakapokuja yeye atatufunulia mambo yote. Yesu akamwambia, mimi ninayesema nawe ndiye.
Mimi ninayesema nawe ndiye. Ulitakiwa umtoe hapo umpeleke kwenye chuo cha Nabii Isaya 43:13. Utaona Mungu anawaambia Waebrania, mimi ndiye. Yesu aliwaambia. Kwa hiyo unaona kabisa Yehova wa Agano la Kale, Mungu mwenye ghadhabu ya Kutoka 6:1 mpaka 9. Ukimweka pale chini unaweka hesabu za kawaida Kutoka 3:14, unajumlisha na Isaya 43:13, utaona Yehova mwenye ghadhabu, Mungu mwenye ghadhabu, mimi niko, mimi ndiye au mimi ndimi. Unanipata vizuri hapo? Yesu alipokuja ni Yehova Mwokozi. Amebadilisha huduma ya ghadhabu, amevaa mwili kwa ajili ya kuleta dhabihu ya msamaha. Alipovaa ule mwili akawa anaitwa Yehova Mwokozi, Yehova Mkombozi, Yehova anayesamehe, Yehova anayetoa msamaha, asiyehukumu. Yehova huyo alipotokea, Yesu alithibitisha kwamba yeye mimi niko. Yehova Mwokozi, mimi niko. Yehova Mwokozi, mimi ndimi. Yehova Mwokozi, mimi ni ndiye. Alithibitisha pasipo shaka. Huyo hapo Yesu tunazungumza habari zake. Na nipata wateule wa Bwana. Kwa hiyo tunalipata hilo jina. Na ndio niliwaambia Waebrania walibatizwa kwa jina la Yesu kutoka kwenye Agano la Kale, lakini lilifichwa. Sawa eh? Lilifichwa mpaka wakati wa mwisho. Mwishoni Mungu ndio anaonyesha Waebrania walibatizwa kwa jina la Yesu. Unalipata vizuri hapo? Kwa hiyo nitaka ni mlipate hilo sasa, sawa eh? Umeelewa vizuri hapo? Sasa tunataka kuthibitisha kwamba Waebrania pia walibatizwa kwa jina la Yesu. Kwa jina nini? Kwa jina la nini? Kwa jina la Yesu. Bila shaka walibatizwa kwa jina la Yesu. Mmenipata vizuri? Wateule mnanipata vizuri? Eh? Sasa huyu Yehova Mwokozi Yesu ndiye yule Yehova nini? Mwenye ghadhabu wa Agano la Kale. Mmenipata vizuri? Akichora maumbo na mafumbo yake kuyaleta katika lugha ya roho. Kutoka kwenye lugha ya maumbo kuja wapi? Rohoni. Na ndio maana nikamwambia Mungu huyu Elohim ya Kiebrania, Yawe huyu Yehova, Yehova mwenye hasira, mwenye nini? Mwenye hasira au mwenye nini? Ghadhabu. Huyu wa Agano la Kale, huyu Yeye hakuwa katikati ya Waebrania. Hakuwa wapi? Katikati ya nani? Ya Waebrania. Yeye alikuwa anatembea juu ya nguzo ya moto. Kwa sababu angeshuka katikati angewaua Waebrania wote. Kwa sababu kulikuwa na dhambi katikati. Huyu Yehova tunazungumza habari zake. Na ndio maana nikamwambia jina Yesu. Sawa? Tafsiri nyingine ni Yehova Mwokozi. Lakini tafsiri nyingine ni Yeshua. Ni nani? Yeshua. Yaani Yeshua Mwokozi au Yeshua Mkombozi. Yeshua anasamehe. Yeshua anayerithisha. Yeshua anaye nini? Rithisha. Nipata vizuri hapo. Huyu ni Yesu nazungumza habari zake. Sasa jina Yeshua Kiebrania niliwaambia Yeshua maana yake ni nini? Yawe Mwokozi au Yawe Mkombozi, Yawe anaokoa, Yawe anayerithisha. Yesu tunazungumza habari zake. Na jina Yawe Kiebrania maana yake mimi ndiye au mimi ndimi. Kwa jina la Yesu lilibeba ndani yake Yehova, lilibeba ndani yake Yeshua, lilibeba ndani yake Yawe. Mungu mmoja Yesu Kristo. Mnanipata vizuri hapa? Fungua hiyo, kuja hiyo. Jina Yesu, mwamba huyu. Mwamba huyu yuko hapa, amejitokeza, yuko hapa. Huyu mwamba tunazungumza habari zake huyu Yesu. Yeye ndio huyo Yehova Mwokozi. Yeye huyo ndio nani? Yawe Mwokozi. Yeye huyo ndio nani? Yoshua Mwokozi. Mungu anayerithisha. Mungu anafanya nini? Anayerithisha. Kwa hiyo unapoona kwenye Biblia imetaja Yawe, imetaja ya Yehova, Yawe au Yeshua, umenipata vizuri? Huyu ni Yesu anazungumzwa habari zake. Tofauti ni kwamba Agano la Kale alikuwa ni Mungu Roho. Mungu nini? Mungu Roho. Akatumia maumbo kuchora siri za ufalme. Ndio maana aliwaambia Waebrania, aliwatengenezea agano la sheria lililotokana na matendo ya sheria, matendo ya sheria. Mwanamke akibeba mimba, akijifungua mtoto wa kiume, mwanamke alikuwa anakaa siku 7. Siku ya 8 anampeleka mtoto hekaluni baada ya kumtahiri. Akifika hekaluni, akimaliza ile huduma, akirudi nyumbani, anakaa siku 33. Siku za kutengwa kwake. Alikuwa anajitenga kabisa, hatakiwi kuungana na watu. Na nyumba za Kiebrania zilikuwa zinajengwa nyumba hivi, nyuma inajengwa hema kwa ajili ya unajisi. Umenipata vizuri? Kwa mwanamke anakaa kule kwa mwanamke akiwa kwenye siku zake alikuwa anahesabu siku 7, anakaa najisi, kwa hataki kukutana na watu. Mungu alikuwa anatumia kanuni za maumbo kuelezea siri za roho. Na ndio maana Mungu huyu akawa ni Yehova mwenye ghadhabu. Kwa nini? Alikuwa ni matendo yatokanayo na sheria. Mungu akaghadhibika. Ndio maana Waebrania kila kosa walifanya Mungu aliwapiga. Mungu alikuwa anatumia mchoro wa kuchora siri za roho kwa njia ya maumbo kwenda rohoni. Unipata vizuri? Huyu ni Yesu anazungumza habari zake. Mungu Roho akatumia maumbo. Ndio maana hakuweza kukaa katikati ya Waebrania. Ndio maana Musa alipotengeneza kiti akaweka kiti kimoja cha rehema kule patakatifu patakatifu kwenye ile hema. Suleiman alipokuja akaweka kiti kile kimoja cha rehema patakatifu patakatifu. Alafu kuhani alikuwa anakwenda mara moja tu kwa mwaka, mwezi wa 7 siku ya 10 ya mwezi, kwa ajili ya kuleta upatanisho. Mungu alikuwa ni roho, tena mwenye hasira. Na kuhani akienda kule walikuwa anafungwa kamba. Sawa? Kule anafungwa kamba na njuga, alikuwa anavaa njuga. Kwa akienda kule kufanya zile kufukiza uvumba kule patakatifu patakatifu, alikuwa akikaa kidogo anapiga zile nje, wanasikia, wanajua bado anaishi. Bado nini? Kwa sababu akikosea hesabu tu Mungu alikuwa anamchoma kwa moto. Sasa wakikaa kimya hivyo hawasikii chochote. Wakikaa tena hawaoni chochote. Waebrania walikuwa wanavuta ile kwa sababu hutakiwi kwenda, ukienda unakufa. Mungu alikuwa Mungu mwenye hasira kali sana, mwenye sheria kali sana kwa Waebrania. Ndio maana leo ukiona mwanadamu analeta mafundisho ya kuwarudisha watu kwenye sheria, unamshangaa. Unaiweza wewe? Mwebrania amemwona Mungu akishuka mlima Horebu. Mungu ameshuka na moto, Tetemeko kubwa, na bado sheria walishindwa. Wewe nani leo ambao hata huyo Mungu hujawahi kumuona? Wewe nani mtu wa mataifa? Tunakuja kudanganya watu, tunatuletea sheria. Umeipata vizuri? Sheria njia ya matendo ya sheria. Mungu ndio maana akawapa kushika siku, tutafanya kazi siku sita, ya saba mtafanya. Alikuwa anatumia lugha ya maumbo kwenda kwenye lugha ya roho kuleta tafsiri moja katika ufunuo wa Yesu. Na nipata vizuri hapo. Kwa hiyo Yesu alikuwa ni Mungu Roho, Yehova, Mungu Roho, Mungu wa Kiebrania. Alipotoka kwenye roho akavaa umbile. Akavaa nini? Umbile. Kwa alipovaa umbile, kanuni ya maumbile, yeye alikuwa katika roho akatumia maumbo. Alipovaa umbo akatoka kwenye maumbo, akatoa sheria kwenye maumbo akaipeleka kwenye roho, ili mtu apate wokovu kwa njia ya ufunuo. Ni Yesu tunazungumza habari zake huyu, ambaye ni Yahweh, Yehova na nani? Na Yeshua Mwokozi, Mkombozi. Ni yule yule wa Agano la Kale. Ndio maana unaona nawathibitishia pasipo shaka. Sasa Mungu akivaa umbile, kanuni za maumbo zinakufa. Anaziamuru kanuni za maumbo ziende rohoni. Unapata vizuri? Mungu akirudi kwenye roho, yani akiwa kwenye roho kabla hajashuka kwenye umbo. Sawa? Maana yake yeye yuko kwenye roho, maumbo yanatakiwa yatekeleze sheria. Na uthibitisho mmoja wapo kwamba hata Waebrania, manabii wote unaojua wewe, Ibrahimu, Isaka, Yakobo, manabii mashuhuri kama kina Musa, manabii wa kina Ezekiel, manabii wa kina Daniel, manabii wa kina Hosea, wa kina Amos, wa kina Malaki na manabii wengine wote wote, wa kina Samuel, wote walisubiri, kwa sababu wao walikuwa ni wawakilishi wa Yesu, lakini walisubiri kuja kwa Yesu ndio waende mbinguni. Ndio maana Biblia inathibitisha kabisa kwamba hawa watakatifu wa Agano la Kale walikuwa wakimsubiri Yesu kuzimu. Walikuwa kwenye eneo la mangojeo wakimsubiri nani? Yesu aje. Kwa sababu damu ya mafahali ya Agano la Kale ilikuwa haiondoi dhambi, ilikuwa inafunika dhambi. Ilikuwa inategemea kuja kwa Yesu. Sasa Mungu alipovaa umbile, kanuni zote za maumbo zikafa, akazihamisha kutoka kwenye maumbo kuja kwenye roho. Na ndio maana maandiko yanasema siku ya kufufuka kwake makaburi ya watu wa kale yalifanya yalifunuka, watakatifu wa kale wakaamka. Ndiko hapo ndio maana unyakuo wa kwanza wa kanisa ulishatokea. Ni unyakuo wa kanisa la Agano la Kale. Wako mbinguni sasa hivi. Walinyakuliwa wakati Yesu afanye amefufuka, na alipoondoka aliondoka nao. Sasa hivi tunasubiri unyakuo wa kanisa la mataifa wa Agano Jipya ili kumkamilisha Mungu. Kati ya Mungu yule roho katika maumbo na yule Mungu aliyevaa umbo katika roho. Umeelewa vizuri hapo? Ni huyu ambaye tunazungumza habari zake ni Yesu, mtakatifu wa enzi zote, mtakatifu wa enzi zote, mwaminifu mkuu mno, Mungu mwenye amani, amejaa amani. Ndio maana Biblia inapomwita Yesu ni mfalme wa amani, lakini wajue hii ni sehemu mojawapo ya sifa ya Agano Jipya. Lakini Yesu ni mfalme mwenye ghadhabu. Sawa eh? Waelewe hiyo, dunia waielewe. Yesu ni mfalme wa amani kwa wale wanaopokea amani kwa njia ya ufunuo wa neno lake. Lakini Yesu ni mfalme mwenye hasira na mfalme mwenye ghadhabu. Unanipata wateule? Nazungumza habari za Yesu huyo hapa. Lakini watu wanamtaja tu mfalme wa amani. Ni kweli mfalme wa amani, lakini mjue kwamba Yesu ni mfalme nini? Mwenye ghadhabu. Yesu hughadhibikia watu, hasa watenda dhambi. Huyu ni Yesu anazungumza habari zake. Mmenipata vizuri wateule? Nilitaka nilete huu utangulizi wale waliokuja leo walipate. Sawa? Mmenipata vizuri? Huyu ni Yesu mwazungumza habari zake. Mwamba wakati wote, mwamba wakati wote, mfalme mkuu, jemedari mwaminifu sana, ambaye hakika tunampenda kweli kweli. Tunampenda. Tuna nini? Tunampenda kweli kweli. Yaani tunampenda kuliko vile dunia inavyofikiria. Sisi tunampenda na tunamwamini kweli kweli. Yes. Sasa tunataka baada ya kuona hiyo huyu Yehova, huyu Yesu ni yule wa Agano la Kale na jina lake lilitumika kutoka kwenye Agano la Kale. Umepata vizuri? Sasa angalia, huyu Yesu alificha siri hizi mpaka wakati wa mwisho. Agano la Kale, huyu Yehova ambaye nimewambia huyu Yehova mwenye nini? Mwenye hasira, mwenye nini?
Hasira au mwenye ghadhabu. Huyu Yehova wa Agano la Kale, huyu ambaye tumegundua kwamba yeye ndiye mimi nini? Mimi niko, ambaye tumegundua kwamba mimi nini? Mimi ndiye. Tumegundua kwamba yeye ni nani? Mimi ndimi. Huyu Yawe, huyu wa Kiebrania, huyu Yoshua wa Kiebrania, huyu hapa tunazungumza habari zake. Umeelewa? Huyu alikuwa Mungu Roho. Alikuwa nani? Alikuwa ni Roho. Na uthibitisho wake unaipata Mwanzo. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza, wa pili na watatu. Tunagundua kwamba kumbe huyu mwamba alikuwa nani? Alikuwa Roho. Hebu tusomee Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza, wa pili na watatu.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
Sikia hapo. Hapo mwanzo kulikuwa kuna nani? Yaani hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Nikamwambia Biblia ya Kiebrania jina Mungu ni Elohim au Eloi. Yaani unaweza kusema hapo mwanzo Eloi au Elohim, Mungu Roho wake. Kwa hiyo kwa lugha nyingine huyu Yehova huyu mimi niko, Yehova mimi ndiye, Yehova mimi ndimi, Yehova huyu ambaye ni Yawe Moko, I mean Yawe mwenye hasira wa Agano la Kale, Yoshua mwenye hasira wa Agano la Kale. Huyu tunayezungumza habari zake, sawa? Huyu kumbe yeye ni nani? Ni Eloi au nani? Elohim. Elohim. Bila shaka ni Elohim. Sasa huyu Elohim huyu Mungu Roho, Mungu wa Waebrania. Sawa? Huyu Eloi au Elohim. Kwa hiyo unaweza kusema hivi, yeye kumbe ni Yehova, sawa? Elewa vizuri, mwenye tafsiri ya Eloi, Elohim. Elewa vizuri hapo. Mimi niko. Unaweza kusema Eloi mimi niko, au Elohim mimi niko, Eloi mimi ndimi, au Elohim mimi ndimi, au Eloi mimi ndiye, au Elohim mimi ndiye. Nani? Yehova, ama ni Yawe wa Kiebrania, ni Mungu Roho. Umemwona huyo? Tuna mchoro tutampata katika hesabu za Mungu. Bila shaka tutapata jawabu la jumla. Sasa huyu Eloi huyu alijifunua kwa nabii. Alijifunua wapi? Tuliona Mwanzo sura ya 32 mstari wa 24 mpaka wa 30. Sawa, hebu tusomee ndugu, wakati tunaleta hizo hesabu. Yes.
Yakobo akakaa peke yake, na mtu mmoja akashindana naye mweleka hata alfajiri. Naye alipoona ya kuwa mshindi, alimgusa panapo uvungu wa paja lake, ukateguka uvungu wa paja la Yakobo alipokuwa akishindana naye. Akasema, niache niende, maana kuna pambazuka. Akasema, sikuachi usiponibariki. Akamuuliza, jina lako ni nani? Akasema, Yakobo. Akamwambia, jina lako hutaitwa tena Yakobo, ila Israeli, maana umeshindana na Mungu na watu, nawe umeshinda. Yakobo akamuuliza akasema, niambie tafadhali jina lako. Akasema, kwa nini waniuliza jina langu? Akambariki huko. Yakobo akapaita mahali pale Penueli, maana alisema, nimeonana na Mungu uso kwa uso na nafsi yangu imeokoka.
Hapo hapo Yakobo akabadilishiwa jina akaitwa nani? Akaitwa Israel. Na Yakobo pale akapaita Penueli. Tafsiri yake kwamba ameonana na Mungu uso kwa na nafsi yake imeokoka. Sawa eh? Umenipata vizuri hapo? Huyu ni Mwanzo ngapi? 32. Tunamwangalia Yehova huyu, sawa eh? Yawe huyu, Yoshua huyu wa Agano la Kale.
Tunamchora ambaye ni Yesu huyo huyo, sawa eh? Sasa fungua Mwanzo sura 33 mstari wa 18 mpaka wa 20. Hebu tuunganishe hapo tupate jawabu.
Yakobo akaja kwa amani mpaka mji wa Shekemu ulio katika nchi ya Kanaani. Alipokuja kutoka Padani Aramu, akapiga kambi mbele ya huo mji. Akainunua sehemu ya nchi alipopiga hema yake kwa mkono wa wana wa Hamori baba wa Shekemu kwa vipande 100 vya fedha. Akajenga huko madhabahu akaiita El Elohe Israeli.
Hapo hapo. Nabii wa Bwana kwenye Mwanzo sura 33 mstari wa 18 mpaka wa 20 analeta jawabu kwamba huyu Yehova tunayezungumza habari zake ni nani? Ni Eli Eloi nani? Israeli. Sasa Eli Kiebrania maana yake ni Mungu, na Eloi Kiebrania ni Mungu Roho wa Kiebrania. Kwa lugha nyingine, lete geuza hiyo, lipateni hili jambo, sawa eh? Mlipate kwa usahihi. Sasa huyu Eloi Israel unaweza kusema hivi, yani unaweza kusema ni Eloi Eloi ni Israel. Sasa hili jina lilitoka huyu Eloi Israel, huyu anayetajwa hapa kwenye Mwanzo sura ya 33 mstari wa 18 mpaka 20. Huyu tumemwona ni nani? Ni Yehova. Umeelewa? Yehova mimi niko. Yehova nini? Yehova mimi niko.
Jaribu kuzima uwashe tena. Zima huko nyuma kidogo. Connect.
Bwana awabariki. Basi tunaendelea hapa. Tumesema huyu Eloi tunayezungumza habari huyu Yehova, Eloi Israel, sawa eh? Huyu ndio yule Yehova, mimi nini?
Sauti ikiwa kubwa
Mimi niko, sawa eh? Yehova nini? Mimi ndiye. Huyu Yehova mimi nini? Mimi ndimi. Umempata huyo? Lakini huyu ni Eloi Israel. Eloi nini? Eloi Israel. Mimi mnaelewa vizuri. Eloi nini? Israel. Sasa jina la Yesu lilitumika kutoka kwenye Agano la Kale. Twende hapa tulipate kidogo. Jina la Yesu lilitumika kwenye agano nini? Agano la Kale, bila shaka yoyote. Hapa tumeona kwenye Mwanzo, sawa eh? Mwanzo sura 33 mstari wa 18 na 20. Eloi nini? Eloi Israel. Eloi nini? Hili ndilo jina la Yesu. Kwa nini? Jina Yesu ni Yehova wako ambaye ni Eloi wa Kiebrania, yule aliyekuwa mwenye ghadhabu, akavaa mwili, akaja na jina Yesu, alafu akaleta jina la pili Kristo. Bwana akaniambia jina Kristo maana yake ni Israel. Mnanielewa hiyo? Twende vizuri, talipata. Jina Kristo maana yake ni Israel, na jina Yesu tafsiri yake ni Yehova yule Eloi, ni Mungu wao. Ndio maana jina la ufalme linaitwa Yesu ni sawa sawa na Mwanzo 18, amini Mwanzo 33 18 mpaka ngapi? Mpaka 20. Eloi Israel lilikuwa jina lilitolewa kumtambulisha Mungu pamoja na watu wa Mungu Roho pamoja na watu wake. Mungu yule akavaa mwili akaja akaitwa kwa jina Kristo, maana yake Masihi. Masihi maana yake ni mpako mafuta. Mpako mafuta sio ya kumimina mafuta hivi. Mpako mafuta maana yake ni yule Roho ndiye anayetutia mafuta. Mnanipata vizuri hapo? Ni yule Roho anayekuja kwako ndiye anayekutia nini? Mafuta, ili wewe ufanyike sehemu ya kuitwa Mungu pamoja na watu wa Mungu pamoja na watu wake. Ni huyu Eloi Kristo tunazungumza habari zake, ni Yesu. Bila shaka huyo hapo. Sasa hapa wengi wanaweza kupata je swali, iweje Kristo huyo ndio Israeli? Tunaenda hapo, hesabu rahisi tu. Aliyenipa hesabu zake nampa, nazileta kama alizonipa. Kwa nini nawaambia Kristo ni Israeli? Kristo ni Israeli. Unaipata hapo? Kristo ni mwili, ni nini? Mwili wa dhabihu. Mwili wa nini? Wa dhabihu, wa msamaha wa dhambi. Ambao sasa sisi hii Kristo hii, Yesu alichokifanya alikuja hivi. Kulikuwa na mraba huyu, sawa? Yesu huyu hapa katikati, sawa? Akavaa umbile. Yesu huyu nimekwambia ni Eloi, Mungu Roho. Akachukua umbile. Hiyo umbile aliyolichukua Yesu ni la watakatifu waliotenda dhambi, wakafukuzwa Eden, kizazi cha Mungu. Ilibidi Mungu avae umbile, na kwa njia ya lile umbile mwanadamu arudi hapo kwenye nafasi yake. Ndio maana huu mwili unaitwa Kristo. Na huu mwili ukawekwa kwenye pande nne. Kuna pande ya kwanza, pande ngapi? Ya pili, pande ngapi? Ya tatu, na pande ngapi? Ya nne. Ndio maana Yesu alipokuja, unaona kabisa kuna Mathayo mtakatifu anaandika habari za Yesu. Kuna Marko mtakatifu anaandika habari za nani? Za Yesu. Luka mtakatifu anaandika habari za nani? Za Yesu. Yohana mtakatifu anaandika habari za nani? Za Yesu. Ukisoma Ufunuo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 8, Biblia inasema alizungukwa na wenye uhai wangapi? Yohana anasema alimuona mmoja ameketi kule mbinguni kazungukwa na viumbe vingapi? Viumbe vinne. Ambao mmoja alikuwa mfano wa simba, mwingine ndama, mwingine nini? Mwanadamu, mwingine nani? Tai. Unamwona huyu Yesu anazungumza habari zake. Sasa kanisa leo tunaitwa kutoka kwenye mivuto minne ili kumuunga Kristo. Na huo Kristo ndio mwili wa Mungu. Ndio maana wewe leo unafanyika kuwa kiungo cha huo mwili kutokana na wakati wako. Mnanipata tule? Mnanipata vizuri? Huyu ni Kristo anazungumza habari zake. Fungua nyingine. Tulete tu hesabu muone kwamba jina Yesu Kristo lilitumika kutoka kwenye Agano la Kale, lakini lilifichwa kwa njia ya maumbo. Angalia hesabu hii hapa. Hesabu rahisi tu kwa Bwana. Hii hapa. Tunarudi huyu Israeli. Tumesema Mwanzo ngapi? Mwanzo 33 mstari wa ngapi?
18 mpaka 20. Eloi nani? Eloi Israel. Huyu hapa. Mungu wa Israeli. Sasa Israeli niliwaambia Mwanzo, ukisoma kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ya 32 mstari wa 24 mpaka ngapi? Jina la taifa la Kiebrania lilitoka pale ambako Mungu alipombadilisha jina Yakobo, akamwambia hutaitwa tena Yakobo, bali utaitwa nani? Utaitwa nini? Israel. Sasa watu wanashindwa kuelewa Israel maana yake nini. Israel ni mwaliko wa makabila 12 ya Yakobo kuunda mwili wa nani? Wa Kristo, kutoka katika lugha ya maumbo kuja katika lugha ya roho. Narudia tena. Isikieni neno la Bwana. Twende taratibu utalipata. Kuja tena. Nimewambia hivi. Mwanzo sura ya 32 mstari wa 24 mpaka 30. Jina la taifa, jina nini? Jina la taifa lilitoka. Lini? Lilitoka, liliitwa nini? Israel. Sasa Israeli maana yake ni mwaliko wa watoto wa Yakobo kuuzunguka mwili wa nini? Wa Mungu pamoja na watu wake, ili kila mtu akae kwenye safu yake. Umeelewa vizuri? Ili tumtengeneze huyo Mungu, alafu yeye huyo Mungu yeye ni roho, au sisi tunabaki kwenye umbile. Nanipata vizuri hapa? Nanipata vizuri? Sasa angalia hivi. Tunaleta hili ni taifa la Israeli. Taifa la nini? Hili taifa la Israeli. Taifa la Israeli lilikuwa hivi. Ukisoma kitabu cha Hesabu, kitabu cha nini? Cha Hesabu sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 31. Mungu alimwambia Musa wapange Waebrania kwenye pande nne. Kulikuwa na upande wa kwanza, upande wa pili, upande wa tatu na upande wa ngapi? Huku iliitwa Beramu ya Mashariki. Beramu ya nini? Upande huu ulikuwa Beramu ya Mashariki. Hapa iliitwa Beramu ya Kusini. Na hapa ikaitwa Beramu ya nini? Ya Magharibi. Na hapa ilikuwa Beramu ya nini? Ya Kaskazini. Mungu akamwambia weka makabila matatu huku, makabila matatu huku, makabila matatu huku na makabila mangapi? Upande wa mashariki kabila moja likawa kuu kuliko wenzake. Yuda akawa mkuu huku, Yuda. Huku akawa Reuben mkuu, Reuben. Alafu huku akawa nani? Ephraim mkuu. Na huku akawa nani? Dani mkuu. Kwa Yuda akaongoza Isakari na Zabuloni. Reuben akaongoza Simeoni na Gadi. Ephraim akaongoza Manase na Benjamin. Dani akaongoza Naftali na Asheri. Unanipata vizuri hapo?
Amina.
Kwa walipangwa jangwani hivi katika safu. Lakini katikati hapa, sawa, walipopangwa hivi juu ya nguzo ya moto akakaa Eloi akiwa juu ya nguzo ya moto. Eloi akakaa juu. Yule Eloi alipokaa pale juu aliitwa Yehova, mimi niko. Yehova, mimi ndiye. Yehova ne? Mimi ndimi. Ambaye ni Eloi Israel. Kwa ikapatikana ile jawabu la unabii ambao Yakobo alitabiri kwenye Mwanzo sura 32, ama sura 33 mstari wa 18 mpaka ngapi? 20, akisema itatokea Eloi Israel, Mungu pamoja na taifa. Nalipata vizuri hapo? Sasa toka hapo, leta hesabu rahisi. Tutakwenda utalipata tu kwamba jina la Yesu lilitumika Agano la Kale. Sasa huyo Eloi Israel wa Agano la Kale alikuwa anatumia maumbo kuchora siri za roho. Yesu huyo hapa akatokea duniani. Alipotokea akaja kwenye ule mraba wa Musa. Alitengeneza ule kwa sababu Agano la Kale lilitabiri habari ya Agano Jipya. Yesu alipotokea huku akaweka watu watatu, huku akaweka ngapi? Huku akaweka ngapi? Na hapa akaweka ngapi? Tatu mara tatu, tatu, tatu mara nne ngapi? 12. Hapa juu akakaa na Yesu. Huku alichokifanya akaweka hesabu rahisi tu. Tumeona hii tatu. Sasa tunaipata hii tatu. Kuja. Umeona hii tatu, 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 tatu. Ya Agano la Kale ilikuwa beramu ya mashariki, beramu ya kusini, ya magharibi na kaskazini. Sasa tunataka kuitoa kwenye beramu ya maumbo kwenda kwenye beramu ya roho. Sikia neno la Bwana. Tunaenda kwenye beramu ya nini? Ya roho ya Agano Jipya. Utamwona Yesu yule yule wa Agano la Kale. Yule yule alifanya kitu kile kile, na jina lake lilitumika kutoka Agano la Kale, lakini lilifichwa mpaka wakati wa mwisho. Huyu Elohi ambaye ni Yesu, tunazungumza habari zake. Alipotokea alifanya hesabu rahisi tu, akafanya hivi. Akachora mchoro huyu. Sawa eh? Huku akaweka simba. Akaweka nini?
Simba.
Akaweka simba hapa. Pap.
Hii weka namba 1. Ngapi?
Moja.
Alafu hapa akaweka ndama. Akaweka nini?
Ndama.
Sawa? Ufunuo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Kaweka ndama. Weka hapa ngapi? Weka 1. Tuwe taratibu utalipata. Hapa akaweka mwanadamu. Ndio Biblia inasema kwenye Ufunuo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Ukisoma anasema walionekana viumbe wenye uhai wangapi? Wanne wakimzunguka mmoja yule. Na Yohana kule mbinguni aliona kiti cha enzi kimoja kimewekwa. Ndio huyo hapa tumemweka hapa katikati, mwamba mwenyewe. Yesu Yahweh wa Kiebrania.
Amin.
Sawa, Yehova wa Kiebrania, ambao Bwana akaniambia sasa yeye ni Yehova wa mataifa yote. Yehova Mwokozi wa mataifa yote. Yoyote atakayemwamini yeye atapata wokovu. Weza uwe Myahudi au uwe mtu wa mataifa, uwe Mwingereza, uwe Mfaransa, uwe Mswahili, uwe Mtanzania, uwe Mkenya, uwe Mnyarwanda, uwe yoyote ule, yeyote atakayemwamini Yesu atapata wokovu. Huyu mwamba tunamchora hapa katika hesabu zake. Alafu hapa juu akakaa nani?
Tai.
Akakaa tai. Umeona hesabu? Weka hapa moja na hapa gani?
Moja.
Sasa tunakuja hesabu hii. Tunachukua zile beramu, sawa? Hii ni beramu ya mashariki iliitwa Simba katika roho. Sawa? Hii beramu ile ni ya kusini katika roho inaitwa ndama. Hii ikaitwa beramu ya magharibi katika roho tunaita nini? Mwanadamu. Na hapa tunaita tai, sawa? Yaani hii ni beramu ya kaskazini katika roho tunaita nini? Tai. Hesabu ni zile zile. Ni Yesu hii anazungumza habari zake. Sasa hapa kwenye hii beramu hii lazima Isakari na Zabuloni watokee. Isakari alikuwa Paulo. Ehe. Zabuloni alikuwa nani?
Irene.
Ireneo. Hao walikuwa wajumbe wa nyakati saba za kanisa. Na waonyesha mpaka nyakati saba za kanisa zilitumia jina la Yesu. Umepata vizuri?
Amin.
Hapa upande wa Reuben, sawa, alikaa Manase, amina, alikaa Simeon na hapa unampata Martin na nani?
Nagadi. Kolumba.
Na Kolumba. Hao walikuwa wajumbe wa nyakati saba za kanisa. Hapa kwenye mwanadamu, sawa? Umepata vizuri? Hapa sawa, katika hesabu za Agano la Kale, manake tunazungumza beramu ya magharibi, alikaa nani? Alikaa Ephraim, sawa? Na Ephraim akaongoza Manase na nani? Na Benjamin.
Nagadi.
Hapa unampata Martin Luther. Martin nani?
Uta.
Martin Luther na John nani?
Wizi.
John Wesley. Na nipata vizuri hapa. Twende vizuri hapa. Alafu kwenye tai hapa, kule kwenye Agano la Kale alikaa Dani.
Da.
Ndio alikuwa mkuu wa ile beramu. Kwenye Agano Jipya tunaita tai. Tai ina lazima iwe na namba 2 hapa. Sawa? Tai maana yake ni nabii. Kwa beramu ya mwisho ya kanisa, ili kutengeneza ule mzunguko wa duara. Umeona hii duara hii? Hii nini? Ukichora unapata nini? Weka vizuri kidogo. Kuja hapa. Angalia hapa. Ukichora hii unapata nini? Eti umeona hii unapata duara. Sio unapata vizuri hapo? Hii ni duara. Bila shaka utaipata duara. Twende vizuri mlipate, mjue jina la Yesu lilichora mpaka kwenye lugha ya maumbo kwenda kwenye lugha ya roho. Unaelewa wateule? Sasa angalia hapa. Hesabu rahisi. Simba mwenye uhai wa kwanza wakati wa Paulo na Ireneo. Niliwaambia kanisa lina nyakati saba za kanisa. Paulo alikuwa wakati wa kwanza wa kanisa. Wakati wa pili wa kanisa alisimama Ireneo. Huyu alikuwa ni Mturuki mwenye asili ya Ufaransa. Amini, ni Mfaransa mwenye asili ya Uturuki. Umenipata vizuri hapo? Yes. Huyu Paulo alikuwa Mwebrania. Baada ya Paulo Mwebrania akaja akainuka nani? Ireneo. Huyu alikuwa ni Mfaransa mwenye asili ya Uturuki. Unalipata wateule wa Bwana. Wakati huu ulipopita wa pili wa kanisa, ukaja wakati wa tatu wa kanisa anaitwa Martin. Huyu alikuwa ni mhubiri, sawa? Alikuwa Mfaransa. Alipokea injili kutoka kwa Ireneo, akaipeleka, sawa, kuendelea kuhubiri, sawa? Baada ya Martin akainuka mtu anaitwa Kolumba. Kwenye historia anaitwa Mtakatifu Kolumba. Mnapata vizuri? Mtakatifu Kolumba. Huu ulikuwa wakati wa kwanza wa kanisa, huu wakati wa pili wa kanisa. Martin wakati wa tatu wa kanisa, wakati wa nne wa kanisa nani? Ni Kolumba. Ukaja wakati wa mwanadamu, sawa? Kukatokea nyakati ya tano ya kanisa, alitokea Martin Luther. Wakati wa sita wa kanisa alitokea John Wesley.
Baada ya hapo dunia ikaenda kwenye wakati wa saba ya kanisa, ambayo leo ndio hasa tulipo, tuko kwenye nyakati ya mwisho ya kanisa. Sasa nyakati ya mwisho ya kanisa lazima itakuwa na matukio mangapi? Mawili. Tai maana yake ni nabii. Mungu aliniambia tai ni nabii. Kwa hiyo katika siku za mwisho Mungu lazima ataachilia manabii wangapi? Wawili, kuelekea siku za mwisho katika kuimaliza injili ya mataifa. Na Mungu akaniambia huku mwishoni lazima roho ya Eliya itatokea duniani, kama ilivyokuwa wakati ule wa mwanzo kati ya Eliya na Elisha. Eliya alitokea wakati wa ufalme wa kwanza, sawa? Elisha alitokea kwenye ufalme wa pili. Wewe kasome Biblia yako utaona Eliya huduma yake ilikuwa kwenye ufalme wa kwanza, Elisha ilikuwa ufalme wa ngapi? Wa pili. Eliya alifanya miujiza 4, Elisha alifanya miujiza 8. Unanipata vizuri hapo? Twende vizuri, mtaipata hiyo hesabu. Muelewe siri za Mungu kutoka kwenye lugha ya maumbo. Sasa hapa dunia lazima itakutwa na Eliya na Elisha kama ilivyotokea kwenye wafalme wa kwanza na wafalme wa pili. Bwana akaniambia katika siku za mwisho lazima angetuma roho ya Eliya mara mbili, ambayo roho ya Eliya mara ya kwanza ilimeshatokea jukwani. Jukwani ilishatokea mwaka 1933 mpaka mwaka 1965. William Marion Branham alitokea kwenye taifa la Marekani, alihubiri injili yake akiwarejesha watu kwenye injili ya Paulo. Unanipata vizuri hapo? Leo dunia inasubiria kipengele cha pili cha Eliya. Mungu aliniambia Eliya mwingine atasimama. Kwa sababu ujumbe wa Branham ulikuwa ni ujumbe wa preface, dibaji ya kitabu kidogo kilichofunguliwa. Sawa sawa na Ufunuo sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Kwa Branham alikuja na dibaji, na izungumza kwa sababu inarekodiwa hapa na itakwenda kwenye dunia nzima. Branham alikuja na dibaji, sawa, kitabu kidogo kilichofunguliwa cha Mungu, sawa sawa na Ufunuo sura ya 10. Alisoma tu ile dibaji. Dibaji maana yake ni habari, yani unaelezea habari iliyoko ndani ya kitabu kwa ufupi. Sawa eh? Habari yenyewe itatokea katika siku hizi za mwisho. Mungu atamtuma Eliya kwa mfano wa Elisha duniani tena leo ili kuileta mbili, ili upate hivi. Simba alisimama na ngapi? Mbili. Hapa akasimama na ngapi? Mbili, ndama. Hapa akasimama na mwanadamu ngapi? Mbili. Na hapa ngapi? Mbili. Sasa nichukua mbili jumlisha mbili jumlisha mbili jumlisha mbili, unapata ngapi? Lete, fungua hiyo. Tuonyeshe hesabu hizi jamani, kibibilia namna zilivyo. Sasa angalia hivi. Huu si mraba eh? Huu ni mraba umechorwa hivi. Sawa eh? Weka huku mbili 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 mbili. Kwa hiyo mbili mbili mara 4 unapata ngapi? Utapata hesabu 8. Sawa eh? Na niwaambia hii ukizungusha duara hii. Inatengeneza ni duara. Umeona hii duara hii? Hii ni duara. Ni duara la Agano Jipya. Sawa eh? Sasa wakati hii duara limetokea lina mbili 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 mbili. Lakini huku kuna simba, kuna nani? Kuna moja. Mbili hii unajumlisha na moja, mbili hii unajumlisha na moja, na mbili hii unajumlisha ngapi? Kwa hiyo moja jumlisha moja jumlisha moja jumlisha moja unapata ngapi? Kwa hiyo 8 jumlisha 4 ngapi? Unaona hesabu ya 12 inavyokuja. Na huyu simba ni nani? Ni Mathayo mtakatifu. Hivi unanielewa vizuri? Ndama huyu ni nani? Mchukue Marko mtakatifu. Sawa? Na huyu anayezungumza huku mwanadamu ni nani? Luka mtakatifu. Na huyu anayezungumza tai mchukue Yohana nani? Mtakatifu. Ukiwajumlisha utapata 4. 4 jumlisha 8 ngapi? 12. Hesabu za kibiblia. Bila shaka unapata jawabu la jumla. Na ndivyo ilivyotokea kwenye Agano la Kale. Turudi sasa kwenye Agano la Kale. Umeona hii duara eh? Sasa tunarudi kwenye ile duara la Agano la Kale. Huyu hapa mwamba aitwa Yesu alijifunua kutoka kule. Unachora mraba tena hapo. Pap pap. Umeona huyu? Huku alikaa Yuda. Alikaa nani? Ndiye simba huyo. Alafu hapa akakaa nani? Reuben. Ndio nani huyo? Ndama. Unanipata vizuri? Alafu huku akakaa Ephraim. Ephraim ambaye ni mwanadamu. Alafu hapa akakaa nani? Huku Ephraim, huku akakaa Dani. Dani ambaye ni nani? Ni Tai. Umeona hiyo hesabu? Yuda akaongoza makabila mangapi? Isakari na Zabuloni. Reuben akaongoza Simeoni na Gad. Alafu huyu hapa akaongoza sawa Manase na Benjamin. Na huyu akaongoza nani? Naftali na Asher. Sasa tunakuja kwenye hesabu za Biblia. 2 mara 4 ngapi? Utapata 8. 8 kujumlisha Yuda 1, Reubeni 1, 2, Efraim 1, 3, Dani 1, 4.
Kwa hiyo 4 8 kujumlisha 4 unapata ngapi? Kwani hamuoni hesabu ni ile ile? Huyu hapo Yesu. Sasa huu mchoro huu uliotengeneza duara hii, pap, Mungu alijiita Eloi Israel. Mungu pamoja na wateule wake wa maumbo wa Agano la Kale. Yesu alipokuja akaja na hii formula. Rudi kwenye hii formula yetu. Hii hapa. Pandisha hapo. Yesu. Huyu sasa akaja Yesu kwenye Agano Jipya. Vile akaitwa Elo nani? Eloi Yesu Kristo. Kristo maana yake ni haya makazi ya wateule ambao Yesu alifanya kitu kile kile. Ndio maana Paulo alipotokea aliuleta ujumbe uliowakusanya wateule kwenye saa yake. Ireneo alipotokea akawakusanya watu kwa saa. Alipotokea Martin akawakusanya watu kwa saa yake. Alipotokea Kolumba akawakusanya watu kwa saa yake. Martin Luther alipokuja na ujumbe wake wa kuhesabiwa haki kwa njia ya imani, aliwakusanya watu kwa saa yake. John Wesley alipotokea ujumbe wa kuhesabiwa haki, yeye ni wa utakaso, aliwakusanya watu kwa saa yake. Branham alipotokea alikusanya watu kwa saa yake, na ujumbe wa mwisho utakusanya watu kwa saa yake. Na ndio maana nikamwambia ujumbe wa mwisho ni ujumbe wa 8. Kwa nini? 2, ujumbe wa kwanza na wa pili, wa tatu na wa nne, sawa? Wa tano na wa sita, wa saba na wana. Sasa ujumbe huu wa mwisho utakaotokea duniani, niliwaambia utatokea Afrika. Na bila shaka utaleta na 8. Ukijumlisha na Mathayo, Marko, Luka na Yohana, kuleta mraba mzima. Bila shaka utapata jawabu la juu la jumla, utapata 12. Utapata ngapi? Leta karatasi nyingine nikuonyeshe hapa. Chukua ile pale. Sasa angalia hesabu rahisi kabisa. Mmemwona huyu Eloi? Mmemwona ile Eloi Israel, sawa? Wa Agano la Kale ndio Eloi Kristo wa Agano Jipya. Ni yule yule. Kwa hiyo jina la Yesu Kristo lilitumika kwenye Agano la Kale kwa njia ya maumbo. Umenipata vizuri hapo? Ambayo Yesu ni Yehova, mimi ndiye, mimi ndiye. Yehova mimi ndimi. Yehova mimi niko. Huyu hapa nazungumza habari zake. Ndio yule wa Agano la Kale, huyu hapa Yesu. Huyu ni Yesu nazungumza habari zake. Na nipata wateule. Maeneo vile hapa. Ni Yesu huyo, hesabu ni zile. Sasa angalia, niliwaambia Agano la Kale unachora ile mraba wako. Tuliweka hapa 1 kwa 2. Sawa? 2 kwa 1, sawa? 2 kwa na hapa 2 kwa nini? Ili 2 2 2 2 8 1 1 1 1 4 4 na 8 ngapi? 12. Niliwaambia tulichora tukapata duara. Muona hii duara? Sasa niwaulize, mwaka una miezi mingapi? Mwaka una miezi mingapi? 12. Kwani hamuoni hiyo hesabu hapa? Mwaka wa Agano la Kale ulikuwa na miezi 12. 3 3 3 3. Ikileta hesabu ya kwanza hii. Sawa, huyu si simba. Na mwaka mmoja una matukio makubwa manne. Ya kwanza ina kipindi cha masika. Alafu kitakuja kipindi cha pili kinaitwa kipindi cha nini? Cha baridi. Ndio hichi ambacho tulicho nacho. Cha masika kishaisha. Sasa tuko kwenye kipindi cha baridi. Tuko hapa. Yaani kibiolojia tuko wapi? Hapa katika lugha ya maumbo. Maana siku hiyo hakuna mtu atakayesema Bwana sikusikia injili. Kwa sababu hata maumbile yenyewe yanathibitisha kwamba Yesu Kristo ndiye Mungu mkuu. Baada ya hapo itakuja kipindi cha joto, kitakuwa hapa kuanzia mwezi wa 8 mwishoni kwenda wa 9. Sawa eh? Baada ya hapo tutakwenda kwenye kipindi cha vuli. Vipindi viko vingapi? 4 katika mwaka. Na kugawanywa kwa 3 3 3 unapata ngapi? 12. Sasa niwaulize, mwaka yani miezi 12 inatengeneza miaka mitatu. Eh? Miezi 12 inatengeneza miaka mitatu. Iweje leo watu wamwambie Mungu Mungu wako watatu mbinguni? Maanake kwamba mwaka wa Mungu unatengeneza miungu mitatu, wakati hesabu za kimaumbile kabisa mwaka mmoja na miezi 12. Umenipata hiyo? Nazungumza habari za Yesu huyo hapo. Umenipata vizuri? Umeona hesabu hiyo? Umeona hii? Hii duara la Agano la Kale ndio duara la Agano Jipya. Yule Eloi Israeli ndio huyu Eloi Kristo. Yesu Kristo. Kwa lugha nyingine ile Eloi Israeli ungeweza kusema Yesu Kristo, Mungu na watu wake. Kutoka kwenye lugha ya maumbo anakuja katika lugha ya roho. Mungu na watu wake. Yesu yule yule tunazungumza habari zake. Huyu ni Yesu nazungumza. Ndio maana nataka nithibitishe kwamba Yesu Kristo, jina la Yesu Kristo liliwabatiza Waebrania kutoka kwenye Agano la Kale. Mbele vile hapa. Yes, liliwabatiza. Bila shaka walibatizwa kwa jina la Yesu. Na nitathibitisha wala hili halina shaka kabisa.
Tafiriki. Sasa niwaulize wateule. Umeona hii eh? Umeona eh? 2 kwa 1 eh? 2 kwa 1. 2 kwa 1. Na hii 2 kwa nini? Tunatengeneza duara hapa. Sasa chukua saa yako. Saa yako wakati ikizunguka hivi, kwa mujibu wa kalenda ya Mungu kutoka kwenye kitabu cha Mwanzo, siku ya Mungu ilianza asubuhi. Sawa eh? Ndio maana Biblia inasema ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya kwanza. Sasa jioni haiwezi kuja kabla asubuhi. Kwa hiyo ilianza asubuhi ikaenda jioni masaa 12 ya mchana. Ikaanza jioni kwenda asubuhi masaa 12 ya usiku, siku ya kwanza ikaisha. Sasa tunarudi kwenye kalenda ya Mungu, sizungumzii kalenda tulionayo. Kalenda iliyopo leo inaitwa kalenda ya Mark Gregory, kalenda ya Waroma. Ni kalenda ya udanganyifu, ilidanganya dunia. Siku inaanza saa 6 usiku. Vile vile, wakati Biblia inasema siku ilianza mchana, ilianza asubuhi saa 1. Kwa hiyo ni kalenda ya udanganyifu. Ndio maana kalenda ya Mark Gregory imedanganya dunia. Na kalenda hiyo ndio imeleta miungu watatu. Kalenda ya mwaka 1582 ilipitishwa na dola ya Roma ya kidini. Ilileta hii kitu. Sawa eh? Ya udanganyifu. Siku inaanza saa 6 usiku. Alafu kufika asubuhi siku inaanza, I mean mchana. Unaenda masaa 12 mchana alafu unaingia tena usiku. Ni kalenda ya mchafuko. Siku ya Mungu ilianza saa 1 asubuhi, ikaenda 12, ikaleta 12 nyingine. Kwa hiyo ilianza, ilileta nuru, sawa, yani nuru, alafu ikaleta usiku. Umenipata vizuri hapo? Sasa turudi kwenye kalenda ya Mungu hii hapa. Mimi naielezea kwa Biblia. Sasa hata saa yako itakuhukumu siku hiyo kwamba Yesu Kristo ndiye Mungu mkuu na hajawahi kubadilika. Huyu hapa Yesu tunazungumza habari zake. Umenipata vizuri? Saa ina migawanyo ya mara nne. Ina migawanyo ngapi? Ina mgawanyo wa kwanza uko hapa, wa pili uko hapa, wa tatu uko hapa na wa nne uko hapa. Huu hapa. Hii ni saa, isikieni hiyo. Kutoka hapa kuja hapa kuna 3. Unaipata hivi? Kutoka hapa mpaka hapa ina ngapi? 3. Na kutoka hapa kuja hapa ina ngapi? 3. Na kuja hapa mpaka hapa ngapi? Sasa chukua 3 3 6 3 3 ngapi? 6. 6 na 6 ngapi? Nyie muone hesabu hiyo. Gawanya hapa katikati, fanya hivi. Pap. Utapata 6 huku na huku utapata ngapi? Hivi mnanielewa? 6 kujumlisha 6 utapata ngapi? 12. 6 kuisogeza kwa 6 unapata ngapi? 66. Hivi mnanielewa? Ni hesabu ya Biblia. Biblia ina vitabu 66. Vitabu ngapi? 66. Ikileta hesabu hiyo ni clockwise ya Yesu, ambaye aliichora kutoka kwenye lugha ya maumbo kutoka kwenye Agano la Kale akaileta kwenye Agano Jipya. Huyu hapa analeta hesabu hizi. Ndio maana ujumbe wa mwisho ni ujumbe ambao utakupa hesabu mpaka za kimaumbo. Utaletewa hii hapo, angalia. Kwani huoni? Hii hapa mimi nazungumza habari zake. Mnanielewa tena? Hii hapa saa naielezea huyu. Yesu huyu anazungumzwa. Nanipata vizuri hapo? Nazungumza habari za Yesu, nuru ya ulimwengu. Kwamba yeye ametokea huyu hapa, ni nuru ya ulimwengu huyu hapa. Anazungumza. Watu wanamwambia wako watatu mbinguni. Biblia inasema ni nani aliyoshuka kutoka juu akaja duniani? Au ni nani aliyotoka hapa kwenda wapi? Kule. Kwani nani alishuka kutoka mbinguni akaja hapa? Na nani alitoka hapa akaenda kule juu? Sasa unatafuta nini tena? Mbona maswali mepesi tu? Biblia iko wazi kabisa mpaka kwenye hesabu za maumbo. Ndio maana nawathibitishia kwamba jina la Yesu mpaka kwenye saa yako, jina Yesu Kristo linatengeneza hesabu kwenye saa. Anipata vizuri? Jina Yesu linataja kwenye hesabu za nini? Za mwaka. Ambao kalenda ya Kiebrania mwaka ulianza mwezi wa 3 wa sasa, tarehe 15 mwezi wa 3 wa sasa. Kwa sababu Mark Gregory na wenzake walipoleta kalenda yao udanganyifu, wakatenganisha hiyo miezi. Wakaanza huu mwezi wa kwanza tulionao sasa hivi, sio mwezi wa kwanza wa Kiebrania. Mwezi wa Kiebrania ulianza tarehe 15 ya mwezi wa 3 wa sasa, kalenda ya sasa, kwenda tarehe 15 ya mwezi wa 4. Ndio ulikuwa mwezi wa kwanza, mwezi wa Abibu wa Kiebrania. Ama Mungu alitumia kuchora maandiko ya Agano la Kale, kuchora kuleta hiyo clockwise ya Mungu katika wakati wake, namna alivyochora kuelekea siku za mwisho. Na ndio maana nawaletea hesabu hizi kwamba jina la Yesu lilitumika kwenye ubatizo kutoka kwenye Agano la Kale, na mpaka sasa linatabiriwa kwa njia ya maumbo kupitia nini? Kalenda ya dunia, kalenda ya dunia inayogawanya miezi. Ndio maana ukitaka kujua kwamba kalenda ya Mungu haibadiliki, mvua Ya masika inaanza kati ya tarehe 15 mwezi wa 3. Naipata vizuri hapo? Mark Gregory alipokuja amebadilisha kalenda, lakini bado Mungu kalenda yake inasoma vile vile. Masika inaanza kuanzia tarehe 15 mwezi wa 3. Ndio mvua huo inaanza. Ni Mungu anazungumza habari zake, ni Yesu. Umepata vizuri? Ndio maana leo hata ubadilishe kalenda utafanyaje? Utaona maumbile bado yanahukumu dunia. Tarehe 15 mwezi wa 3 masika inaanza. Mungu akionyesha kalenda yake, kuonyesha vile vipindi vingapi? Vipindi vinne vikitaja jina la Yesu Kristo, Mungu pamoja na watu wake. Yule Eloi Israel ndio yule Eloi Kristo anatajwa mpaka kwenye maumbo na anatajwa kwenye saa akionyesha wakati na majira kwamba yeye ni Mungu peke yake, kuna Mungu mwingine. Huyo anazungumza habari za Yesu. Ni Biblia, sio mimi. Mimi situngi mambo haya. Ni hesabu za Mungu. Bila shaka hii inaleta hesabu hizi. Tuone kaonyesha hapa. Sawa, namna inavyo na saa ulionayo ndio Biblia. Yaani unaposoma ile masaa, hata kama Mark Gregory na wenzake walikuja kubadilisha kalenda, bado kalenda ya Mungu inasoma juu ya dunia. Hiyo hapo saa inasoma. Mungu anaelezea dunia na kuionya kuelekea siku za mwisho. Ndio maana jumbe hizi tunarekodi na zitakwenda dunia nzima, ili watu wajue kwa majira yamemalizika na Yesu ndiye Mungu mkuu. Ndio maana nawafundishia kwamba jina Yesu lilitumika mpaka Agano la Kale. Waebrania walibatizwa katika huu nini? Katika ile saa ya Bwana. Saa nini? Saa ya Bwana. Na ule mwaka wa Mmenifuata vizuri? Mnataka kuuona mwaka wa Bwana? Wewe niwaingizie hicho kitu, mtakipata. Fungua Biblia yako ndugu yangu, hebu tufungulie. Unajua Biblia ni michoro inayopendeza sana. Ni michoro inayopendeza sana kwa njia ya ufunuo. Unajua, niwaambie kitu. Kuna vitu unaweza usivielewe, lakini ni mambo halisi ya kimungu. Biblia imetaja hiyo kitu. Hiyo clockwise inayoonyesha hapo. Huo mchoro wa saa na mwaka, sawa? Ni Biblia, sio mimi. Ndio naonyesha kwenye maumbo na waleta kwenye maandiko. Kuthibitisha jambo hilo hilo, kuonyesha kwamba muda ufanye. Muda umeisha. Yesu anamaliza wakati. Kwa sababu nini? Saa inasoma saa hizi ni saa ngapi? Saa hizi dunia inayosoma saa hizi ni saa 12. Giza linataka kuingia. Na giza ni dhiki kuu. Ndio maana ujumbe wa 8 ukijumlisha na zile 4 unapata ngapi? Kwa ujumbe wa 8 ni ujumbe wa saa 12, jua linakwenda ndio linamalizikia. Ndio maana kwamba ujumbe wa siku za mwisho ni ujumbe utakaoonyeshwa kwa hesabu. Utaona mwenyewe. Alafu wewe kazi yako ni uchague. Huu ni ujumbe wa 8. Ujumbe wa 8 ni ujumbe ambao ndio wa saa ngapi? 10 na giza linataka kuingia, dhiki kuu. Ndio maana nikamwambia dhiki kuu iko mdomoni. Wakati nimesimama pale Bwana akaniambia waambie dhiki kuu iko mdomoni. Hii hapa anatoa jawabu hesabu zake hizo. Sio mimi, ila ni Bwana. Ni nani? Ni Bwana. Bila shaka ni Bwana. Na ujumbe wa saa 12. Branham aliposimama alisimama na ujumbe, sawa eh? Wa utangulizi. Alikuwa kwenye saa 11 jioni. Saa 11 nini? Jioni. Ndio Branham alisimama. Elia huyu wa awamu ya 5 atakaposimama mojawapo ya siku hizi, ujumbe wake ni saa 10 na ndio jua lile linataka kuzama. Sawa eh? Bwana ni kama vile naona kama Bwana amelizuia kidogo lisipotee mpaka huo wakati ufike. Naona jua limezuiliwa. Lakini liko, yani linataka kupotea lakini likazuiliwa kidogo. Bwana akalizuia, limenasa, naliona limenasa. Bwana amelizuia bila shaka. Lakini baada ya ujumbe wa Mungu kumalizika jukwaani, sina hakika kama lile jua litaendelea kubaki vile. Bila shaka litazama. Bila shaka. Hii ni Bwana anasema hivi. Nasema na ulimwengu, sawa eh? Hii bila shaka ni Bwana anasema hivi. Sasa tunataka tuone huo mwaka wa Bwana. Ni Biblia, sio mimi. Mwaka wa Bwana. Fungua kitabu cha chuo cha Nabii Isaya. Fungua chuo cha Nabii Isaya ndugu yangu. Fungua chuo cha Nabii Isaya sura ya 61. Mstari wa kwanza mpaka wa 3. Hebu tusomee ndugu yangu.
Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema.
Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa.
Hapo hapo. Asa roho ya Mungu juu ya roho ya Bwana Mungu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta. Mafuta ni roho. Mungu alikuwa ndani ya Kristo. Sasa anasema nimekuja kuutangaza mwaka wa Bwana. Yesu alipokuja alianza kuuchora huu mwaka. Leo tunapoongea tuko kwenye nini? Mwezi wa 12, mwezi wa 12 au saa ya 12, na ndio ya mwisho. Ndio tunafunga mwaka bila shaka. Sasa kazi kwako, chague. Kama unataka kwenda gizani, nenda kazame. Lakini mwaka wa Bwana huwa chuo cha Nabii Isaya sura ya 61 mstari wa kwanza mpaka wa 4 mpaka wa 3. Yesu alikuwa anatabiriwa kuutangaza mwaka wa teule kutoka kwenye lugha ya maumbo, kama vile Waebrania walivyopangwa kwenye mwaka kuleta hizo hesabu. Na ndivyo inavyotokea siku ya mwisho, ambayo hii Yesu mwenyewe alirejea. Rudi sasa kwenye Biblia, kwenye marejeo. Yesu alirejea. Fungua kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 4 mstari wa 18 na 19. Sikieni maneno yale yale ambayo Nabii Isaya anatabiri katika ufunuo wa Roho, akimtabiri mmoja tu, mfunguo mwaka na mfunga mwaka. Yesu nazungumza habari zake. Yehova mimi niko, Yehova mimi ndiye, mimi ndimi Yawe wa Kiebrania, ambaye leo ni Yawe wa mataifa yote. Umenipata vizuri? Fungua kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 4 mstari wa 18 na 19.
Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa.
Sikia, Yesu wakati anaanza huduma yake alifika kwenye sinagogi lao, sawa, kule mjini kwake kule, sawa, kule Galilaya. Alipofika alifika mahali kwenye mji wake. Sasa injili ilianza kwake, sawa. Alizaliwa Bethlehem kule Uyahudi, sawa, kusini mwa Israeli ya sasa, Yerusalemu, umeelewa vizuri? Lakini huduma ilianza Galilaya. Akiwa pale Galilaya akafungua chuo cha Nabii Isaya, akawaambia, sawa, umeelewa vizuri? Roho ya Bwana juu yangu, sawa, amenitia mafuta. Akaeleza, alafu anasema nimetumwa kuja kuutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Na mwaka wa Bwana ni Yesu mwenyewe huyo hapa. Yesu huyo hapa tunazungumza habari zake. Na leo tunavyoongea yuko kwenye mwezi wa 12. Anafunga hesabu. Ujumbe wa 8 ni ujumbe wa 12 ndio unafunga hesabu. Anasai. Ana nini? Anasai. Utafikiri ni masiara, ndio Mungu anazungumza na dunia. Anafunga hesabu zake, anafunga. Ndio maana Branham alipotokea nawaambia alisimama saa ya 11 kuleta utangulizi. Sawa eh? Yes. Ndio maana ukichukua Branham alikuwa wa 7. Ukichukua ile 7 na 4 utapata 10 na ngapi? 11. Sio kama nimetunga, ni Biblia, sio mimi. Chukua wenye wale wanne, jumlisha 7 utapata ngapi? 11. Mwaka unakuwa hauishi na mwezi 11. Mwaka unaisha na mwezi wa ngapi? Wa 12. Ujumbe wa 8 wa dunia utaleta hesabu ngapi? 12. Hiyo hapo na waepa. Ndio maana nawathibitishia kwamba Waebrania walibatizwa kwa jina la Yesu kutoka kwenye Agano la Kale. Wateule mmenielewa vizuri hapo? Mmenipata? Wateule mmenipata? Sasa nimalizie na kitu kimoja, alafu sehemu iliyosalia sio ndefu sana, itaimalizia siku ya Jumanne. Mungu akitupa uzima. Kuna sehemu ndogo nimalizie ili Jumanne sasa tuingie Waebrania walibatizwaje. Sawa bwana eh? Yes. Walibatizwa? Yes. Sasa tumalizie na sehemu ndogo iliyobakia. Niliwaambia juzi ile, leta hizo hesabu. Leta karatasi nyingine. Niwaonyeshe jambo hapa. Hesabu ziko hivi, sogea kwa hapa ndugu. Hesabu ziko hivi. Niliwaambia hivi, Biblia ilitaja kuna Mungu wa Ibrahim. Mungu wa nani? Mungu wa Ibrahim. Mungu wa nani? Mungu wa Isaka. Akatajwa Mungu wa nani? Mungu wa Yakobo.
Na Biblia ikataja Mungu wa nani? Mungu wa Daudi. Mungu wa nani? Wa Daudi. Nikamwambia haya ni majina mashuhuri sana katika taifa la Israeli. Yaani unapotaja majina manne kwa Waebrania ni majina mashuhuri sana sana, kwa sababu Mungu kuna kitu alikuwa anachora. Na hii utaipata Kutoka sura ya 3, wale ambao hawakuwepo juzi, jana, ilikuwa jana, yes. Hii unaipata kwenye Kutoka sura ya 3 mstari wa 6, utajumlisha na Kutoka 3 10 na ngapi? 15. Utaongeza, utajumlisha na Isaya 38 mstari wa ngapi? Utaona majina haya yalitajwa na Mungu mwenyewe. Mungu anamwambia Musa, mimi ni Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Ukisoma Isaya sura ya 38 mstari wa 5, Hezekia mfalme wa Israeli alipotenda dhambi, Mungu akakasirika akataka kumuondoa duniani. Wakati nabii Isaya ametumwa kwake, wakati Hezekia anamlilia Mungu, wakati Isaya ameshaondoka kwa mfalme, wakati anaondoka Mungu akamwambia rudi tena kwa mfalme, mwambie mimi Mungu wa Daudi baba yake. Kweli ikapatikana jina la ngapi? La nne katika historia ya Biblia, likichorwa kutoka kwenye lugha ya maumbo kuja katika lugha ya roho. Ni prophetic history ambayo huwa haipotezi kumbukumbu. Historia ya kinabii huwa haipotezi kumbukumbu, kwa sababu wakati unahisi ilipitwa na wakati, kumbe ndio inakuja. Bila shaka hii ni Mungu, bila shaka ni Mungu. Umenipata vizuri? Sasa nikawaambia hivi, Mungu huyu wa Kiebrania Yehova, twende vizuri hapa. Huyu Yehova wa Kutoka sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 9, ndio huyu mimi niko, sawa eh? Wa Kutoka 3:14 ndio huyu mimi ndiye, wa Isaya 43:10 na ngapi? 13. Kwa lugha nyingine unaweza kusema hivi, unaposema Mungu wa Ibrahim ungeweza kusema hivi Yehova wa Ibrahim. Yehova nani? Wa Ibrahim. Unaposema Mungu wa Isaka, maana yake unaweza kusema Yehova wa nani? Wa Isaka. Unaposema Yehova, amini Mungu wa Yakobo, maana yake ungeweza kusema Yehova nani? Wa Yakobo. Unaposema Mungu wa Daudi, maana yake unaweza kusema Yehova nani? Yehova wa Daudi. Hiyo ya kwanza. Ya pili, unaposema Mungu wa Ibrahim unaweza kusema Eloi Ibrahim. Umenipata vizuri hapo? Eloi Ibrahim, Eloi Ibrahima. Unanipata vizuri hapo? Unaposema Eloi, I mean Mungu wa Isaka, unaweza kusema Eloi Isaka. Unaposema Mungu wa Yakobo, unaweza kusema Eloi Yakobo au Eloi Israeli. Na unaposema Mungu wa Daudi, maana yake ni Eloi nini? Eloi Daudi. Naipata vizuri hapo? Na niliwaambia hivi, Eloi Israel, yani yule Mungu roho wa Israeli, hakuwa Mungu wa Israeli kama huyo Mungu hakuwa Mungu wa Adamu. Kwa hiyo kabla ya yote Mungu alikuwa Mungu wa nani? Wa Adamu. Maana yake alikuwa Yehova Adamu, Yehova Adamu au Eloi Adamu, Mungu wa Adamu. Baadaye akaja akawa Mungu wa Ibrahim au Eloi Ibrahim. Baadaye akahama akaja Eloi nini? Mungu wa Isaka, Eloi Isaka. Alafu baadaye akaja Mungu wa Daudi, Eloi Daudi. Sasa Eloi Ibrahim, Eloi Isaka, Eloi Yakobo au Eloi Israeli na Eloi Daudi, haya majina manne yalikuwa yanamtaja Adamu na mamlaka yake kabla hajatenda dhambi pale mwanzo. Umenipata vizuri hapo? Kabla hajatenda dhambi Adamu alikuwa na mambo manne. La kwanza alikuwa na ufunuo, alimwamini Mungu. Umenipata vizuri hapo? Ya pili alikuwa na uzima wa Mungu. Tatu aliitwa mwana wa Mungu. Na nne alikuwa ni mtu mwenye mamlaka kwa niaba ya Mungu. Alipopoteza Mungu alibidi aanze kuchora mchoro kumrejesha mwanadamu kutoka kwenye lugha ya maumbo kuja katika lugha ya roho. Umenipata vizuri hapo? Unaona pasipo shaka kuelekea siku za mwisho somo la utatu wa miungu linaenda kufa, kwa sababu Mungu analeta ufunuo wa mraba. Sawa eh? Alafu tutaonyesha hiyo kanuni waliipoteza na Mungu aliwaficha kwa sababu anatumia nini? Akili zao. Huyu ni Mungu tunazungumza habari zake, ni Eloi Israel, Eloi Kristo. Umenipata vizuri? Yesu Kristo ambao toka kwenye Agano la Kale Yesu Kristo jina hili lilitumika. Umeelewa? Yesu ni roho, na hii ni kwa mujibu wa Kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 3 mstari wa 17. Yesu ni roho. Kristo ni umbo lililokusanya wateule kumuunda Mungu, ili Mungu aweze kuwa Mungu katikati ya watu, ili ipatikane ile Eloi Israeli, ambayo Israeli tafsiri yake kwenye Agano Jipya katika Ufunuo ni Kristo mleta uzima. Mungu mleta nini? Uzima. Yes. Kristo Mungu mleta uzima. Wateule mnanielewa vizuri? Huyu ni Mungu nazungumza habari zake, ni Yesu. Bila shaka ni Yesu. Mungu akitupa neema, kesho ni Jumanne, tutaingia kwenye kipengele sasa Waebrania walibatizwaje. Tutaona huu mraba tena unajirudia tena. Yaani huu mraba unajirudia tena. Yes. Utauona hesabu zake toka mwanzo mpaka mwisho. Elewa vizuri? Ili uone kwamba kuna uwajibu wa kubatizwa kwa jina la Yesu. Kwa sababu usipobatizwa kwa jina hilo hutambuliki na ufalme wa Mungu. Kwa maana leo watu wamefika mahali wanadanganya watu. Wanabatiza watoto wadogo wakati Biblia haikusema habari zake. Alafu watoto hao wanabatizwa kwa majina yao wenyewe, sio kwa jina la Yesu, kwa majina yao. Ndio maana mtu anapewa cheti cha ubatizo. Kile cheti kimeandikwa jina lako. Nani kakwambia? Shetani anawadanganya mchana kabisa, anajua linawaka. Tunabatizwa kwa jina la Yesu, ndio jina la ufalme. Jina lako linakufa. Wote sisi tunaunganishwa kwenye mwili mmoja na roho yetu ni moja. Roho ni Yesu, atakuwa ndani yetu. Sisi tunaunda ule mwili wa Kristo kumfanya Mungu kuwa mmoja. Nani kakwambia kwamba kwa jina lako utapata wokovu? Utapata wokovu kwa jina la Yesu. Tubu dhambi zako, rekebisha mambo yako. Yesu anarudi mara ya pili. Na niliwaambia Yesu haji kuchukua wajinga. Yesu anakuja kuchukua watu wote waliotubu dhambi na kuishi maisha matakatifu. Huu ujumbe unaweza kuita hivi, ni ujumbe mwisho mwisho. Sawa eh? Mwisho mwisho. Ndio ujumbe huu. Namuona Bwana anaandika maandishi ya mwisho mwisho. Na hii ni Ezekieli sura 7. Hebu fungua. Namuona Bwana ameandika maneno haya. Fungua chuo cha Nabii Ezekieli. Moja kati ya manabii mashuhuri sana, ambayo hakika ni vitu vya ajabu sana. Ezekieli sura ya 7. Hebu tusome mstari wa kwanza ndugu yangu. Sikieni maneno haya vizuri. Ujumbe wa mwisho unaitwa ujumbe wa mwisho mwisho. Na hii ni chuo cha Nabii Ezekieli sura ya 7 mstari wa kwanza. Hebu tusome ndugu.
Tena neno la Bwana likanijia kusema, na wewe mwanadamu, Bwana Mungu aiambia hivi nchi ya Israeli, ni mwisho mwisho umezijia pembe nne za nchi.
Mwisho mwisho umejijia pembe nne nini? Kwani ninachora hapa hizo pembe nne mzione? Biblia sio historia. Wakati Mungu anazungumza na Nabii Ezekiel, sikieni neno hili na tuna urekodi hii. Wakati Mungu anazungumza na Nabii Ezekieli, Biblia inasema alimuita mwanadamu. Umeelewa? Na ndio maana niliwaambia Yesu aliitwa mwana wa Adamu. Alifananishwa kwa mujibu wa kitabu cha Danieli sura ya 10 mstari wa 18 na Ezekieli 1:26. Mwanadamu manake ni nabii. Za wakati Mungu anamwambia Ezekieli, mwanadamu, waambie nyumba ya Israeli, huu ni mwisho mwisho. Alitumia lugha ya maumbo kuielezea Israeli wakati huo anatangaza injili ya siku za mwisho. Ndio maana siku za mwisho mwana wa Adamu atatokea tena duniani. Ni Yesu yule yule atavaa mwili wa mtu na atasema na dunia. Mwisho mwisho, asema Bwana. Bisha ndugu.